Hapa ndo mimi hufanyia kazi Embu level 5 mochari, mimi ndo msimamizi wa hapa. Na nikiingia asubuhi mimi hubadilisha kwanza, hiyo ndo the first step unachukua, kwa sababu hapa kuna uchafu, kuna ugonjwa, so inabidi unatoa zile nguo umekuja nazo kutoka nyumbani, ndo usipeleke hiyo uchafu nyumbani. Kuna watoto na hawa watu wengine usiwaambukize. Hii ni ambayo mimi huvaa nikishughulikia watu kwa ofisi. Alafu navaa boots kwa sababu kuna spillings huwa mtu ameaga huwa anatoa. Ikimwagika isimwagika kwa viatu zako, ndo utarudi nazo nyumbani. So inabidi unakuwa covered kila mahali. Hapa tuko wafanyikazi 6, wanaume 4 na 2 ladies. Nilikuja hapa 2013. Nilifanya interview ya kuwa tu kasho wa kuosha. So nilikuwa pale interview naulizwa, ukipata kazi uambiwe utapelekwa department ya mochari, utafanya ama utaweza kazi? Nikamwambia kazi nitafanya, juu nimekuja hapa at least nipate riziki.
Wasichana wa umri wako bila shaka watakuwa wako katika harakati ya kutafuta kazi nzuri nzuri. Kwa nini wewe ukaamua uje ufanye kazi hii?
Ni kazi kama ingine. Alafu pia nilitaka kushughulika na hao watu wenye wameenda, at least niwashughulikie, niwapatie the last respect. 2009 nilikuja hapa kama tu a client kuchukua mtoto wa ndugu yangu, na nilikuwa nataka kujaribu kuvalisha nguo, akaniambia sitaweza, but nikamwambia nitajaribu. And niliweza kukavalisha, nikavumilia. So wale wengine wakikuja kulia, mie was roho yangu ilikuwa ishakuwa iko sawa.
Ndo sasa nilikuja nikasikia kuna interview hospitali na nikakuja nikafanya interview. Kwa hiyo process nikakuja nikasema nataka kuwa mochari.
Wakati nilianza kama babangu nilimwambia nimepata a change over, nimepelekwa kwa wale watu hawaongeangi. Hiyo ndo ile jina nilitumia. Babangu alijaribu kuangalia wale watu hawaongeangi ni akina nani. Naenda psychiatric, anaona psychiatric ni vile tu vichwa zao ni mbaya, wao huongea. So after some time mamangu ndiye alimwambia, alienda mochari huko ndo anafanya. Akaniuliza, are you serious? Nikamwambia hapo ndo nataka kufanya kazi. But juu alikuwa anajua ni mimi ni yule mtu wa kutaka kufanya si kazi ya kukaa chini, manual jobs. So alikuwa anaona, yeah, she can make it.
Wakati nililetwa hapa nilipata jamaa mmoja ambaye alikuwa amekaa kwa muda mrefu. Huyo ndiye aliweza kunifunza. Kwa muda wa wiki moja nilikuwa sawa.
Katika zile harakati za kutayarisha maiti kuweza kuhifadhi vizuri, ni changamoto gani ambazo unapitia katika kile chumba?
Sana sana dawa ambayo natumia inaweza kudhuru juu huwa inawasha. Ukiingia pale pia macho unasikia inawasha. Ukivaa mask haitaingia sana, lakini ukitoka pale kuna hospitali hutupatia maziwa. Maziwa inakuanga ile ya kusafisha na sasa koo unatoa hiyo dawa.
Kuna tukio lolote ambalo limewahi kutokea ama linatokea kila wakati na kukufanya ujihisi tofauti, ujihisi mnyonge?
Mtoto wa ndogo huwa ananisumbua kwa sababu mi huona ni kama ni yule wangu, alafu najiweka kwa viatu za hao wazazi vile huwa wanateseka. Napata mtoto amekuja na school uniform, alikuwa anaenda shule asubuhi, ako na school bag. Tu unamwangalia tu, unaangalia nguo zake za shule full of blood, unaangalia tu unaona huyo mtoto very innocent, amelala tu peaceful. Lakini ukiangalia ile njia imemfanya aage, unaona hiyo njia si sawa.
Visa kama hivyo vinafanya watu wanasema wanaohudumu katika mochari lazima watakuwa wana namna ya kuweza kukabiliana na hali ngumu. Wewe ni kitu gani ambacho unatumia?
Situmiangi kitu, si madawa, si pombe. Ni yule Gloria ameamka asubuhi akakunywa chai kwake, amekuja akaingia kazi. Kama ni kitu ya kulazimishwa, utapata inakusumbua, lakini juu uliitamani, ilitoka kwa roho yako, unafanya tu kazi, ni kama kazi ingine ya ofisi.
Siku hizi mtu asichague kazi yenye umepata, fanya hiyo kwanza as you wait for yenye unatafuta ikuje.